Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba kanuni 9 pekee za kuwa don, yani tajiri, ulizofichwa tangu utotoni. Inawezekana tangu unazaliwa kuna maisha fulani umekuwa ukiyapitia ambayo hayakutengenezi uwe tajiri. Kumbuka, utajiri ni tabia, utajiri ni kutengeneza, utajiri ni kujiweka kwa namna fulani kwamba mimi nataka niwe wa tofauti, nijenge jina na uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Inawezekana ukiwa tangu utotoni, basi ulikuwa ukitengenezewa dhana kwamba pesa kuipata ni ngumu, wewe ni maskini tu, hauwezi ukafanikiwa. Ukiangalia wazazi wako, ukiangalia ndugu zako, ukiangalia mazingira unayotoka, unaona kabisa nuru imeziba, hakuna uwezekano wa kutoboa hata uendelee kupambana vipi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi umezaliwa kwenye familia maskini, haijalishi ni mangapi umeyapitia tangu utotoni, leo ni siku yako ya kubadilika. Leo ni siku yako ya kuamua kufanya jambo la tofauti kwenye maisha yako. Leo ni siku yako ya kuamua kuwa tofauti, na utofauti utakaoanzisha leo kwenye maisha yako utakuwa ni nuru na taa ya kuangaza maisha yako na kufungua milango ya baraka, na hakika leo unaenda kutajirika. Sasa leo nataka uzijue kanuni hizi 9 kuwa ukishaanza kuzifanyia kazi kwenye maisha yako, haijalishi umepitia mangapi kwenye maisha, leo unafungua milango ya baraka na unaenda kutajirika kwa njia rahisi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kianze mara moja, kwani ni kanuni ya kupata utajiri mkubwa na kuwa bilionea hapa duniani, ni kuishi chini ya kiwango chako cha kawaida. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila pesa unayoipata basi unataka ujionyeshe kwa watu, utumie zaidi na uonekane kwamba wewe una pesa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba anza kutumia chini ya kiwango, anza kuishi maisha ya chini ya kiwango. Sisemi kwamba ujinyime zaidi na ufanye mambo ambayo inawezekana yanakutesa kwenye maisha, ila ni ku make sure kwamba unakata matumizi yako, unatumia kiwango cha chini kabisa ili uzidi kuweka akiba, kuweka pesa kwa ajili ya maslahi yako ya baadaye au mafanikio yako ya baadaye. Lakini cha pili ni acha kutaka kuwavutia watu, au muda mwingine you have a habit to impress others. Usiwe ni mtu ambaye yani unataka wavute watu wakupende, uonekane kwamba wewe una pesa, ni tajiri, una thamani. Inawezekana umeishi ni maisha ambayo kwamba unafanya vitu kwa watu ili mradi wakuone wewe ni tajiri. Ushawahi kuona watu kwamba wakishaingia labda ni kwenye msiba au ni kwenye sherehe, ukifika kule unataka uonekane, mimi natoa milioni, mimi natoa nini, unakuta unatoa kiasi kikubwa cha pesa zaidi ya uwezo wako ili mradi tu watu wakuone kwamba una pesa. Kumbuka mwisho, baada ya kutoka pale, anayeenda kuugulia maumivu ni wewe mwenyewe ambaye umetoa kauli kwa ajili ya kuwavutia watu bila kuangalia ni pesa unaipataje, unaenda kupitia magumu mangapi baada ya kutoa pesa. Ishi maisha ya kutowavutia watu, ishi maisha ya kutopenda sifa kwa watu. Lakini cha tatu ni kuchora bajeti yako na kuanza kuishi. Inawezekana kila siku unasikiliza au kwenye video zangu nyingi unasikiliza weka bajeti, mara weka akiba, lakini leo nataka nisisitize tena, unapoweka bajeti yako unakuwa ni rahisi kufuatilia matumizi na mapato ya pesa yako ili itumike sehemu sahihi ambayo itakuwa kwa ajili ya kufanikisha na ili uwe tajiri. Lakini cha nne ni kuweka pesa zako baadhi kwenye akiba. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila pesa unayoipata basi ni matumizi, kila pesa unayoipata basi ni kwa ajili tu ya maisha yako ya kila siku. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa kila pesa unayoipata basi mjinyime, tenga pesa. Muda mwingine unajitesa kwa muda, ili unakuwa unajua ni nini unakifanya ambacho kitakuja kukusaidia maisha yako yote. Lakini cha nne ni kuweka pesa za amini. Cha tano ni kuepuka kuingia kwenye madeni. Inawezekana kuna vitu unavihitaji kwenye maisha lakini huna uwezo navyo, pesa yako ni ndogo ku afford vile vitu. Acha Taka tamaa ya kupata vitu ambavyo huna uwezo nao. Nunua kile kitu ambacho una uwezo nacho, usicho na uwezo nacho kiache. Hii ndio kanuni pekee ya kuyaepuka madeni. Lakini cha sita ni kudhibiti mali zako vizuri. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye pesa zako zinakuwa zinapotea ovyo, watu wanatumia mali zako ovyo, au muda mwingine wewe una matumizi mabaya ya mali zako, umeme unawaacha unawaka, gari unatumia ovyo, vitu ambavyo inawezekana vingesave pesa unakuwa unatumia ovyo ovyo ovyo. Kumbuka unavyotumia ovyo, pesa ikishapotea utaanza kuvijutia. It's better anza kubudget mapema kabla ya tatizo kuja kutokea baada ya kupoteza mali zako. Lakini cha saba ni kulinda vyanzo vyako vya mapato au vyanzo vya mapato. Inawezekana umeanzisha vyanzo lakini huvibudget vizuri, huvimanage vizuri, umeweka wafanyakazi, huwafuatili wanafanyaje kazi, wanazalishaje. Ndio maana nataka nikwambie kwamba ili uweze kufanikiwa uwe macho unapoajiri watu, usikae tu mbali na kuwategemea na kuamini kwamba wataendesha biashara yako. Kumbuka wewe ndo una uchungu na pesa yako. It's better unakuwa unakagua, unafuatilia mahesabu, unawashurutisha pale wanapofanya mambo ya ovyo. Ukiwa hauna ile roho ya kuhaya na kufaya, usipokuwa na kanuni au na principle kwenye maisha yako ya kuweza kuajiri na kufukuza wafanyakazi pale wanapofanya mambo ya ovyo, basi hapo inawezekana umeshakosa chembe ya kuja kuwa tajiri. Mtu ambaye ni tajiri, mtu ambaye ana maono ya kuja kuwa bilionea au kufanya mambo makubwa na kuwa na pesa nyingi hapa duniani, ana spirit ya kutotaka kuchezewa au kuharibiwa mali zake. Lazima uwe na uchungu wa pesa zako, uwe na uchungu wa mali zako, ndio utaweza kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Lakini cha nane ni kuanza kuiga tabia njema. Inawezekana ni sawa, unapambana, unatafuta pesa, lakini kuna tabia ambazo sio njema unaziishi na unaziendekeza kwenye maisha yako. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unapenda sana wanawake, umekuwa ni mwanamke ambaye unapenda sana wanaume, kwa hiyo unakuta pesa zako nyingi zinaishia tu kwenye mambo ya uzinzi au na mambo ya starehe. Au inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana starehe, pombe, vilevi, au unatumia pesa kwa ajili ya kuwavutia watu, au unanunua vitu ambavyo ni kinyume na matumizi ya mazuri ya kila siku. Unaweka labda unanunua, unataka ununue nguo nyingi uwe nazo, labda ni unataka ujenge nyumba ambayo wewe inapitiliza na ni nyumba yenyewe ya kuishi hata sio ya biashara, au ununue gari kwa ajili ya kuwavutia watu kwamba wakuone una gari kali, lakini kumbe maisha yako ile gari umekopa. Sasa ukianza kubadili tabia na kuanza kujali afya yako, kushop au kununua vitu sio kwa ajili ya kuimpress watu, ila kwa ajili ya kitu cha msingi. Lakini ukianza kuavoid au kuzuia kutumia pesa zako kwenye vitu vya starehe na anasa, basi nakupa uhakika utatajirika. Lakini tabia ya tisa au kanuni ya tisa ambayo nakushauri uwe nayo kwenye maisha, kwani itakusaidia na utakuwa tajiri, ni kubadili tabia ya matumizi yako. Anza kununua vitu ambavyo ni vya bei ya chini. Inawezekana umeona ni gari, ni used, bado ni mpya, iko vizuri, bora tumia hiyo kuliko kwenda dukani kununua kitu kipya ambacho ni cha gharama ya juu sana. Japo nakushauri kwamba unapokuja kununua vitu used, angalia ambavyo bado vina ubora, usije ukanunua vitu ambavyo vitakuja kukutia hasara. Ukiweza kuzingatia kwenye kubana matumizi yako na kutumia pesa yako vizuri, ndio kanuni pekee ya utajiri. Utajiri ni tabia. Utajiri ni namna ya kuweza kujinyima baadhi ya vitu ambavyo vitapoteza pesa yako ili pesa izidi kuwekezwa zaidi, kutunzwa zaidi na kuzalishwa zaidi. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, kwani utakuwa tajiri hakika. Na mimi na uhakika leo ni siku yako ya kuanza mchakato wa kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Na kama umeshaanza kuwa tajiri au umeshakuwa tajiri, ni wakati wa kutunza ule utajiri wako udumu, kwa sababu imekuwepo kasumba ya watu wengi kwamba unakuta mtajiri, lakini baadaye ya kuzidi kupanda juu anazidi kushuka chini, anazidi kushuka thamani, anazidi kushuka. Alianza vizuri, lakini kwa sasa ana drop. Na video inayofuata itakuwa inaeleza kwa nini watu wengi wanaanza vizuri, lakini kadri siku zinavyokwenda wanazidi kushuka chini, na nini ufanye ili ukikwepe hicho kitu na uwe tajiri wa kudumu na uwe na uhuru wa kifedha wa kudumu maisha yako yote, vizazi na vizazi. Asante sana, and see you on the next lesson.